Mwenyezi Mungu anasema, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Mwenyezi Mungu anazungumzia makundi ya hivi sasa, chipolopolo, twanga, pepeta. Anazizungumzia ndani ya aya hii ya 6 surati Luqman. Anasema kuna watu, makundi maalum wanaothubutu kununua maneno ya kipuuzi, wanaothubutu kuuza na kununua maneno ya kipuuzi. Lengo lao lahu alhadithi ni kuwapotosha watu na njia sahihi ya Mwenyezi Mungu, tena pasi na ilmu ya aina yoyote. Baya zaidi, mambo yanayohusiana na Mwenyezi Mungu na mtume wake, wao ndio wa kwanza kuvipuuza na kuvidharau. Ulaika, hao wapashe Muhammad, wape habari zao, lahum adhabun muhin, watapata adhabu yenye kudhalilisha. Hakusema adhabu kali, bali kasema adhabu yenye kudhalilisha. Al-Imam Ibn Qayyim anasema wakfi tafsiru sahabati wattabi'ina biannahu al-ghina. Tafsiri ya aya hii imetafsiriwa na masahaba wa Mtume Muhammad, matabiina wakubwa, kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud na Abdullah ibn Abbas. Anasema Abu Sahbati, sa'altu ibn Mas'ud radiyallahu anhu qawlihi ta'ala wa minan nasi man yashtari lahu alhadithi. Tulimkabidhi Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa msomaji mzuri wa Qur'ani wa Mtume Muhammad, sahaba aliyehifadhi Qur'ani tukufu, sahaba aliyepata bahati Mtume alipotaka kusikiliza Qur'ani anamwambia nisomee, hakika yangu napenda kusikia sauti yako. Walimfuata masahaba na kumuuliza aya hii inayopatikana katika surati Luqman aya ya 6 imeshukia juu ya jambo gani? Sikiliza Abdullah ibn Mas'ud anasemaje. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, wallahi alladhi la ilaha ghayruhu huwa al-ghina'u huwa al-ghina'u huwa al-ghina'u. Ninaapa kwa jina la Mola ambaye hapana Mola zaidi yake. Aya hii imeshukia juu ya nyimbo, imeshukia juu ya nyimbo, imeshukia juu ya nyimbo. Ndugu Waislamu, njoo sasa kwa matabi'i wakubwa wakina Said ibn Jubair, akina Mujahid, akina Ikrima, Al-Hasri wal-Basri. Na yeye anasema Mwenyezi Mungu alipokuwa anazungumzia maneno ya kipuuzi alikuwa anakusudia al-ghinau wal-mazamir, nyimbo na nai. Katazame katika tafsiri ya Ibn Kathir mjaladi wa 4 ukurasa 321 utazikuta habari hizi. Ndugu Waislamu, imma aya ya pili ya nyimbo na uharamu wake, aya inayopatikana katika surati Al-Furqan ni aya ya 72. Mwenyezi Mungu anawasifu na kuwatakasa waumini wa kweli waliomkubali Mtume Muhammad kisawasawa, ambao Qur'ani imetulizana. Sikiliza Mwenyezi Mungu anavyosema, walladhina la yashhaduna az-zur wa idha marru billaghwi marru kirama. Moja katika sifa zao hawako tayari kushuhudia zur. Nini maana